Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa kipindi cha Ukombozi wa Familia. Ninawakaribisha sana kwenye kipindi hiki ambacho Mungu ametupa neema ya kusikika live. Popote ambapo unanisikiliza, ninaomba nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki maalum cha mafundisho ya ukombozi wa familia. Na kwa wiki hii tutakuwa na semina yetu ya online ambayo inaanza leo mpaka Jumapili, kwa maana leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tutakuwa hapa live na kuomba wewe unasikiliza leo na kesho wajulishe na wengine wasikilize, na kesho kutwa pia wasikilize, kwa sababu ni semina yetu ambayo tunafanya online. Na utaratibu wa semina hii ni kwa mwezi mara moja. Kila mwezi tunakuwa na siku tatu ambazo tunakuwa na semina ya siku tatu, na tumekuwa tukikutana kwa wale ambao wako Dar es Salaam, lakini kwa wale ambao wako mikoani basi mnaweza mkatupata kwa njia ya radio. Na kwa kweli kwa siku ya leo kuna watu wengine ambao wanatusikia kwa mara ya kwanza, wengine wakiwepo Kilimanjaro, wengine Dodoma, wengine Singida, wengine maeneo Manyara, wengine Morogoro. Wako ambao wanatusikiliza leo mikoa mingine, takriban mikoa zaidi ya 10 tunasikika vizuri kutokana na redio mbalimbali ambazo zinarusha semina hii. Kwa hiyo nikukaribishe mtu wa Mungu, wewe ambaye unasikia huko ambako upo, tafadhali wajulishe watu mbalimbali kwamba wafungulie radio hiyo ambayo unasikia kwayo ili waweze kupata mafundisho haya. Lakini nikuombe, kama una ndugu yako ambaye yuko nje ya nchi, unaweza ukamweleza kwamba aingie kwenye Google aandike jina la radio hii, alafu anaweza akasikiliza popote alipo duniani, anaweza akatupata na Mungu akafanya kitu kwa ajili yake. Nataka niombe kabla sijaleta mafundisho ya neno la Mungu kwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, ninalibariki jina lako, ninaliinua jina lako lenye nguvu, jina lako lenye uweza na jina lako lenye mamlaka. Asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa nguvu na uweza ambao umetupa watoto wako wakuwepo tena kwenye madhabahu yako, e Bwana, muda na saa na wakati kama huu. Nami nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wanatufuatilia mahali popote Tanzania na nje ya Tanzania. Naomba mkono wako ukawaguse na kila mmoja ambaye Bwana anatusikiliza, asiwepo hata mmoja ambaye atabaki vile alivyokuwa baada ya kusikiliza maneno yake yenye uzima. Ninakuomba Bwana Yesu kwa ajili ya wagonjwa, tunajua wako ambao ni wagonjwa walio na madhaifu ya kimwili ambao wanasikiliza kipindi hiki, nami ninakuomba katika jina la Yesu neema ya uponyaji kwa ajili yao, katika jina lipitalo majina yote Jehova, tunaomba tukiamini, amen. Mtu wa Mungu, kwa utaratibu wa kipindi chetu ni lisali moja na dakika 30 za kwanza ninakufundisha neno la Mungu, lakini dakika 30 nyingine nitaleta maombi, nitakuwa nikiomba kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo nitakutajia namba za simu ambazo unaweza ukatuma maombi yako kwenye namba hizi za simu, ukieleza ya kwamba tuombe kwa ajili yako, ukituambia tuombe kwa ajili yako, nini ambacho unatamani tungeomba kwa ajili yako. Unaweza ukaniambia, mtumishi wa Mungu, niombee jambo fulani na fulani na fulani, kama ni biashara, kama ni ndoa, kama ni kazi, chochote ambacho unahitaji tuombe kwa ajili yako, tutaomba kwa ajili yako. Na kupa namba za simu ambazo unaweza ukatuma sasa namba hizi za simu, ukatuma message yako kwenye namba hizo za simu, lakini pia unaweza ukatuma ushuhuda wako kwenye namba hizo za simu. Na wale ambao unawiwa kusapoti huduma, unaweza ukasapoti pia kwa kupitia namba hizo za simu. Nataka nitaje namba ya simu sasa ili utume maombi yako. Ninapoendelea kufundisha na kuleta neno la Mungu kwako, wewe endelea kutuma maombi yako na tutaomba kwa ajili yako pale mwishoni. Tutaomba kwa ajili yako na Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Na kama una mgonjwa yeyote ambao unajua yuko mahali popote, ambao unajua ni mgonjwa ana udhaifu wa kimwili, iko neema ya uponyaji kwa ajili yake, ninaomba umwambie ya kwamba afungulie radio kwa sababu asikilize kipindi hiki, kwa sababu Mungu atafanya kitu cha tofauti kabisa. Siku ya leo ni siku yake ya uponyaji, ni siku yake ya kufunguliwa, ni siku yake ya kuwekwa huru. Nataka nitaje namba hizi za simu sasa ili utume maombi yako hapa ambao tutaweza kuomba pamoja nawe baadaye. Namba za simu ni 0752 96 63 89, 0752 96 63 89. Tuma maombi yako hapo, kile ambacho unatamani tuombe kwa ajili yako, na tutaomba kwa ajili yako na Mungu wetu atafanya. Ninaomba nilete neno la Mungu siku ya leo, na kichwa cha somo ambalo tutajifunza kwenye siku hizi tatu, tutajifunza kwa habari ya maombi ya ukombozi na ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Maombi ya ukombozi na ulinzi kwa ajili ya watoto wetu ni semina ambayo au ni kongamano ambalo tutashughulika na kung'oa kila pando ambalo adui amepanda kwa watoto wetu. Nataka nirudie tena ya kwamba tunashughulika Na kila pando ambalo adui amelipanda kwenye maisha ya watoto wetu. Na ni semina ambayo tunashughulika na ndani yake tuna maombi ya ukombozi na ulinzi wa Mungu kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya familia zetu. Kwa hicho ndicho ambacho tutakuwa tunajifunza hapa, na nitakuonyesha kwenye mambo machache leo, kwa sababu ni siku ya kwanza. Nitaweka msingi kwenye mambo machache. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 mstari ule wa Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, Biblia ina kitu ambacho inazungumza hapa. Inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mungu, Yesu Kristo alizungumza na wanafunzi hapa, anawaeleza ya kwamba kuna mapando ambayo si Mungu ameyapanda, lakini yamepandwa na adui. Kuna mapando mengine ambayo si Mungu ameyapanda kwenye maisha ya watoto wetu, ni adui ameyapanda. Wewe ambao unanisikiliza, kuna vitu adui amepanda kwenye ndoa yako, kuna vitu adui amepanda kwenye familia yako, kuna vitu adui amepanda kwa watoto wako na wewe haujui. Na tuna wajibu wa kushughulika, wajibu wa kung'oa kila aina ya pando ambalo adui amepanda kwa watoto wako. Pengine una watoto au pengine huna watoto sasa, lakini utakuwa na watoto, na ni muhimu kujua mafundisho haya ili yakusaidie. Hata kama huna mtoto leo, lakini utakuwa na watoto, na ni muhimu ikusaidie mafundisho haya. Ufunuo huu utakusaidia namna ya kuwaweka watoto wako kwenye position nzuri ya kiroho na ya kimwili. Biblia inazungumza ya kwamba Yesu Kristo akajibu akaambia, kila pando ambalo Mungu hajalipanda. Unapotazama mtoto wako tangu alipokuwa mpaka sasa, unaweza ukajua ya kwamba hakuwa hivi alivyo. Nimekuwa nikipokea malalamiko ya watu wengi kwamba ombea mtoto wangu, ombea ndoa yake, ombea biashara yake, ombea hiki, ombea hiki, mtoto wangu amebadilika, mtoto anijali, watoto wanijali, watoto wamekuwa hivi, wamekuwa vile, mtoto wangu amekuwa na tabia vile, amekuwa na tabia fulani. Kuna vitu fulani ambavyo unaviona kwa watoto wako na unasema huyu sio Mungu aliyefanya hivi, sio Mungu aliyetaka mtoto wangu hivi. Lakini kuna kitu ambacho adui alikipitisha, kuna kitu ambacho adui amekipitisha kwa mtoto wako. Na alikipitishaje? Utaona tunapoendelea kujifunza kwamba chochote ambacho kinatokea kibaya kwa watoto wako, anayekuwa responsible wa kwanza ni mzazi wa mtoto. Kwenye ulimwengu wa roho, anayewajibishwa ni mzazi wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu lazima kuna mlango ambao mzazi amefungua akasababisha madhara, adui akapata uhalali, adui akapata uhalali juu ya watoto. Lazima kuna namna ambavyo adui, lazima kuna namna ambavyo mzazi amehusika, wazazi wamehusika kwa namna moja ama nyingine kufungua mlango wa adui ili adui apenye kwenye maisha ya watoto wetu. Biblia inasema wazi na inasema wazi kabisa kwamba ufalme wa Mungu umefanana na mtu ambaye alikwenda akapanda ngano, Alipopanda ngano akamaliza, usiku wake akaja adui akapanda magugu katikati, na mwisho wa siku ngano zikakuwa pamoja na magugu, na wanafunzi wa Yesu wakagundua. Maanake ukitazama unaona magugu yanafanana na ngano, lakini shida iko wapi? Shida ni kwamba aliyepanda alipanda mchana na usiku wa kulinda, adui akapata nafasi usiku. Kwa hiyo unapoona kuna magugu ambayo adui ameyapanda kwa watoto wako au adui amepanda kwenye ndoa yako, watu wengi sana wanawalaumu watu wengine. Unapoona biashara yako inaharibika, usianze kulaumu watu, you are the source. Unapoona watoto wako wanaharibika, usianze kulaumu mtu mwingine, wewe ndio chanzo cha watoto wako kuharibika. Unapoona ya kwamba ndoa yako inaharibika, wacha kutafuta walioharibu ndoa yako, kwa sababu kama ndoa yako inaharibika, wewe ndio wa kwanza ambaye umeharibu ndoa yako. Maanake kwenye ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo ulifungua mlango mahali. Unapoona maisha yako yanaharibika, wacha kuanza kulaumu watu wengine, wacha kuanza kuona ya kwamba watu wengine ndio ambao wamekosea, watu wengine ndio wameharibu ndoa yako. Hapana, wewe ndiye ambaye umehusika. Biblia inasema ya kwamba ulipolala usiku, ulipolala ndipo ambapo adui alikuja Hapo akachunguza, adui akachukua, akaharibu, akapanda magugu katikati. Kama wewe haungekuwa umesimama kwenye nafasi yako, adui asingepata nafasi aliyoipata. Kama unanisikiliza, ungekuwa umesimama kwenye nafasi yako, leo hii wachawi wasingepata nafasi ya kuharibu mtoto wako, wanadamu wasingepata nafasi, hizo tabia zisingeweza kuharibu mtoto wako. Kwa hiyo unapoona, wakati wote nimekuwa nikiwaambia watu ya kwamba kuna watu wanalaumu sana, wasema unajua kuna watu wana mchawi, jirani yangu ni mchawi, sijui nani ni mchawi, ndugu yangu naye ni mshirikina. Ninawauliza swali, unapologwa ukalogeka, shida ni anayekuloga au tatizo ni wewe unayelogwa? Kwa nini ulogwe ukalogeka? Kama wewe ungesimama kwenye nafasi yako, kama ungekaa kwenye nafasi ya Mungu, mchawi yupi angekuloga ulogeke? Shida sio wachawi. Biblia inasema watashindana nawe lakini hawatashinda. Kwa hiyo Biblia ikatai kwamba watu hawatashindana na wewe. Watu watakuja kushindana na wewe. Watu watajaribu watoto wako, watu watajaribu ndoa yako, watu watajaribu. Kama usipokuwa umesimama vizuri, hiyo ndoa itapigwa, hao watoto watapigwa, mashambulizi yatakuwa juu ya watoto wako. Sasa unapoona mashambulizi yako juu ya familia yako, kwa nini unatafuta mtu wa kumlaumu? Mtu wa kulaumu ni wewe wa kwanza, kwa sababu kama ungelisimama kwenye nafasi yako, ungelisimama kwenye ulimwengu wa roho, ungelisimama kwenye zamu yako, adui asingepata upenyo. Lakini unapoona uharibifu, unapoona mkono wa adui mahali, lazima kuna namna ambavyo wewe unahusika kwenye kufungua mlango wa adui kuingia na kuharibu watoto wako. Na kuonyesha Biblia inazungumza jambo la ajabu kidogo unaposoma kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 10 ule mstari wa 10, Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Nataka nisome na wewe hapa Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Kumbuka nadhani kufundisha kwa habari ya kushughulika na kila pando ambalo adui amelipanda kwa watoto wetu. Nadhani shughulike na kila pando ambalo adui amepanda, lakini tutafanya maombi ya ukombozi na ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nitarudia, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Anasema mwivi haji, akija anafanya mambo matatu. Mwivi akija anaiba, anachinja, anaharibu. Hiyo ndiyo kazi ya mwizi. Mwizi anakuja, anaiba, anachinja na kuharibu. Nataka nikwambie jambo rahisi sana. Watu wengi au wazazi wengi mnaonisikiliza, watoto wetu wanapoharibika, wewe unagundua mtoto anaharibika akiwa pengine chuo kikuu au amemaliza chuo kikuu anarudi nyumbani, ndipo unaona tabia zimebadilika. Au ameenda shuleni akirudi nyumbani, ndipo unaona tabia zake zimebadilika. Unasema mtoto wangu amekuaje? Kwa nini mtoto wangu amekuwa vile? Kitu gani kimetokea kwa mtoto? Sikiliza, wakati unapoona ya kwamba mtoto anaharibika, sio wakati ambao adui ndipo anaanza kushughulika naye. Unapoona mtoto anaharibika, kama unaona mtoto anaharibika leo, adui alishashughulika naye miaka 10 iliyopita. Ndio maana Biblia inasema mwivi haji ila aibe. Adui anakuja aibe, achinje na kuharibu. Watu wengi wanagundua madhara ya adui kwa watoto wao, watoto wakiwa wako kwenye stage ya kuharibiwa. Lakini kwenye stage ya kuibiwa watu hawajui, watu huwa hawaoni ya kwamba sasa adui anaiba watoto wangu. Utagunduaje? Mimi nitakupa mfano mrahisi. Mwizi anapokuja kuiba nyumbani kwako, unajua kwamba mwizi anaiba. Mtu anaibiwa anasemaga nilimuona mwizi akiiba. Huwezi kumuona, lakini utalala asubuhi ukiamka utakuta TV imeondoka, utakuta makocha yameondoka, utakuta fedha imeondoka, utakuta gari limeondoka, na ndipo utasema oh, kumbe usiku alikuja mwizi. Lakini wakati anakuja haukuweza kumuona. Haukuweza kumuona kwa nini? Kwa sababu mwizi anakuja, anapoiba huoni. Watu wengi tunapozungumza habari ya watoto hawaelewi ya kwamba pengine mtoto wako aliibiwa siku alipozaliwa, pengine mtoto wako aliibiwa kabla hata hajazaliwa. Pengine adui aliiba mtoto wako wakati ana mwaka mmoja. Wewe unakuja kuona mabadiliko mtoto ana miaka 15, mtoto ana miaka 20, mtoto ana miaka 30, ndipo unaona ni mlevi. Wewe unafikiri pale ndiko ambako adui alianza kufanya uharibifu pale, lakini kuna namna ambavyo adui alishaanza siku nyingi. Unapoona ndoa inaharibika leo, usidhani siku ile ndoa inaharibika hiyo ndio siku shetani ameanza kushughulika na ndoa yako. Hapana, kuna namna ambavyo alishashughulika nayo miaka mingi. Kuna namna aliiba hiyo ndoa miaka mingi. Usipoweza kwenda kwenye chanzo, ukatafuta chanzo cha tatizo, ukashughulika na chanzo cha tatizo, hautaona mabadiliko. Watu wengi leo wanaona matatizo makubwa kwa watoto wao. Watoto hawataki shule, watoto wamekuwa jeuri, watoto wamekuwa na tabia za ajabu, wanafeli darasani. Unafikiri ni rahisi kushughulika nalo jambo hapo juu juu, lakini kuna roots, kuna misingi ambayo Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Kuna namna ambavyo tunapaswa kwenda ndani kutafuta chanzo cha tatizo ni nini, kutafuta lini mtoto aliibiwa, elimu yake iliibiwa lini, afya yake iliibiwa lini, uchumi wake uliibiwa lini, ndoa yake iliibiwa lini, hawa watoto ndoa zao ziliibiwa lini? Na tukishajua chanzo ndipo tuanze kushughulika. Vinginevyo tunapoomba, watu wengi wanakuwa na maombi tu ya kukatakata majani, hawashughuliki na mizizi. Ukitaka kung'oa mti usiote tena hapo, hauwezi kushughulika na matawi, lazima utafute mizizi yake ung'oe, uchimbe mizizi ung'oe. Lakini leo unapokata matawi, baada ya muda huo mti utaota tena, baada ya muda hivyo vitu vitatokea tena. Unaposhughulika na ndoa yako, usipotafuta chanzo ambacho ni tatizo hapo, utashangaa, utaomba leo upatatulia, lakini baada ya muda utashangaa tatizo linatokea. Utaombea mtoto wako leo, utaona mambo yanakwenda sawa, lakini baada ya muda utaona ya kwamba mambo yamegeuka, yamekuwa vile vile yalivyokuwa, na utajiuliza mbona shida inakuwa hivi? Ndio maana kuna watu wengine ambao wanasema nimeomba na kuomba na kuomba, lakini sioni kitu kinatokea. Unashughulika na chanzo cha tatizo, unashughulika na misingi. Unajua tatizo nini, unajua adui aliiba wapi, unajua ni lini adui alipanda, unajua nini kimepandwa, alikipanda pandaje, kwa nini alikipanda, ni mlango gani ambao ulifungua adui akapata uhalali. Lazima tujue. Sasa watu wengi hawataki kushughulika na kutafuta chanzo cha tatizo, hawataki kujua misingi, hawataki kujua adui aliiba wapi. Wanadhani ya kwamba ukiomba tu juujuu hapa utamaliza tatizo, utashughulika na matawi, lakini shina utaliacha, na kwa sababu shina unaliacha, hilo tatizo litaendelea kusumbua vizazi na vizazi, vitasumbua watoto na watoto watasumbuliwa hapo. Kwa nataka tujue namna ambavyo tutashughulika na maombi haya ya ukombozi kwa ajili ya watoto wetu, maombi ya ukombozi kwa ajili ya familia zetu, maombi ya ukombozi kwa ajili ya nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na unisikilize, maanake unaweza kusema unajua sasa mimi sasa mwanangu kama nilimzaa alafu amebadilika mwenyewe, shauri yake itajulikana mwenyewe, nani anajua? Mzazi yeyote yuko responsible na kila uharibifu unaotokea kwa mtoto. Hakuna namna unaweza ukapona, hakuna namna unaweza ukajitoa. Mzazi yoyote, hatima ya mtoto iko mikononi mwa mzazi wake. Kwa hiyo mzazi yoyote akiharibika, mtoto yeyote anapoharibika, hakuna namna ambavyo mzazi anaweza kujitenga akasema mimi sihusiki. Kama ndoa ya mtoto wako inaharibika, you are responsible. Kama haolewi, we mzazi unahusika. Kama haoi, you are responsible. Kama biashara yake na kwama, you are responsible. Kama kuna magonjwa kwa mtoto wako, you are responsible. Wewe unawajibika. Tatizo tulilonalo ni kwamba wazazi wengi wako tayari kulipa gharama za kimwili kwa ajili ya watoto wao kuona wanakuwa na maisha mazuri, lakini hawapo tayari kulipa gharama za kiroho kwa ajili ya mabadiliko kwa watoto wako. Unafikiri ya kwamba unawajibika kutafuta maisha ya kimwili tu, aende shule nzuri, asome vizuri, alale vizuri, aishi vizuri. Unadhani ukipeleka shule nzuri umemaliza safari? No, kupeleka shule nzuri mtoto wako haitoshi. Bado una wajibu mwingine wa kusimama kwenye maombi, kusimama kwenye ulimwengu wa roho, kusimama kwenye nafasi yako katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuweka misingi na kuliruhusu kusudi la Mungu kwa mtoto wako. Kwa hiyo wazazi wanahusika, unahusika kwa kiwango kikubwa.
Unahusika kwa namna kubwa kwa ajili ya watoto wako. Future ya mtoto iko kwa mzazi. Kabla mtoto hajaanza kusimama, mtoto hajaanza kujitegemea, hajaanza kuoa peke yake, hajaanza kuishi maisha yake, wewe mzazi unawajibika na maisha ya mtoto ya baadaye. Ndoa, nazungumza mambo ya kiroho hapo, usifikiri nazungumza mambo ya kimwili, nazungumza mambo ya kiroho, kwamba ndoa ya mtoto wako iko kwenye mikono ya mzazi. Maisha yake ya baadaye yako kwenye mikono yako, kwenye nafasi. Wewe kama mzazi una uwezo wa kusimama kwenye ulimwengu wa roho, kama ambavyo tunaandaa maisha ya watoto wetu wawe na elimu nzuri, wawe na maisha mazuri, unaweza ukawachia na urithi ili wasije wakateseka. Ndivyo ambavyo tunapaswa kuweka msingi kwenye mambo mengine yote ya kiroho kwa ajili ya watoto wetu, wawe na maisha mazuri, wawe na ndoa nzuri, wawe na kila maisha ya baraka kwenye maisha yao, kama sisi wazazi tunaweka msingi kwa ajili yao. Tamkumbuka mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Wote tunamfahamu Ibrahimu baba wa imani, na wote mnajua ya kwamba Isaka hakuwahi kutafuta mke. Biblia inatueleza wazi hiyo kwamba Isaka hakutafuta mke yeye, lakini Ibrahimu alipojua ya kwamba mtoto wake anatakiwa kuoa, alilipa gharama za mtoto wake kupata mke mwema. Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Kwa aliweka maagano, akamwita mfanyakazi wake, akaweka agano na yeye, akaweka agano naye, akampa na sadaka, akamwambia na mifugo, akampa na mifugo, akamwambia nenda mpaka mahali fulani ukamletee mwanangu mke. Akaenda kule, alishughulika na process zote za kiroho. Na unaposoma Biblia huoni mahali Rebeka akimsumbua Isaka, huoni mahali Rebeka akileta shida kwa Isaka, huoni mahali Rebeka akileta matatizo, lakini unaona baraka, unaona neema, unaona kibali. Biblia inasema ya kwamba Isaka alipompata Rebeka alifarijika. Isaka alipompata Rebeka akasahau habari ya maumivu ya kufa kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Alisahau. Kwa nini? Kwa sababu mzee alilipa gharama kwenye ulimwengu wa roho. Alisimama. Si wajibu wa mtoto. We mzazi unanisikiliza useme atajua mwenyewe, atapata kazi shauri yake au atakosa shauri yake. Tuna nafasi ya kufanya kama wazazi kwenye ulimwengu wa roho. Ibrahimu alilipa gharama. Hakumwambia Isaka umeshafikia umri wa kuoa, nenda katafute mke mwenyewe, utakuja nitaoa. Hapana. Alikaa kwenye ulimwengu wa roho akagundua ya kwamba mke mwema anatoka wapi, akamtuma mfanyakazi wake na akamwapisha, akaambia sikiliza, tukubaliane hapa ya kwamba hutaleta mke wangu, hutamletea mtoto wangu mke kutoka kwenye kabila lingine, hutaletea mke wangu, mtoto wangu mke kutoka mahali pengine popote zaidi ya hapa ambapo tumekubaliana. Ni nani anayejua ya kwamba Ibrahimu alikaa na Mungu wake, Mungu akamwelekeza ya kwamba mke wa mtoto wako yuko mahali fulani? Nani anayejua hayo? Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kitabu cha Waamuzi unakutana mambo ya ajabu. Wale ambao mnasoma Biblia mnajua ya kwamba manabii walipokuwa wanazaliwa, Mungu alikuwa anawapa kazi wazazi. Hata ukisoma habari ya mama yake Samsoni, Mungu alizungumza na mama yake Samsoni akamwambia, sikiliza, huyo ambaye umebeba ni mtakatifu, usije ukanywa divai wala kileo, wala usije ukafanya mambo yote unajisi, kwa sababu ndani yako umebeba kitu ambacho ni kitakatifu, umebeba mtumishi wa Mungu. Sasa mzazi anawajibika, mzazi anahusika katika kuhakikisha ya kwamba kusudi la Mungu linatimia kwa mtoto. Mzazi ana nafasi ya kuruhusu kusudi la Mungu litende kazi, kuruhusu kusudi la Mungu lifanye kazi kwa mtoto. Nataka uone huo msingi, na ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 30. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 30. Nataka kusoma hapa, ni habari ya Yesu Kristo, utaona hapa. Luka sura ya kwanza mstari ule wa 30 mpaka wa 33. Nataka tusome hapa. Malaika wa Bwana akamwambia Mariamu, malaika wa Bwana akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kibali cha enzi, atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Nataka nirudie tena. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Anayeambiwa hapa ni Mariamu. Malaika amekuja kutoka mbinguni, ameleta master plan. Anamwambia Mariamu ya kwamba huyo mtoto anazaliwa, Huyo mtoto anayezaliwa ataitwa Yesu. Na unazaa mtu mkuu, unazaa mtu ambaye kiti cha enzi hakitaondoka kwake. Unazaa mtu mkuu, unazaa mtu wa tofauti, hauzai kama watoto wengine. Mungu anachomweleza Mariamu, anamweleza habari ya future, habari ya kusudi la mtoto anayemzaa. Ni mimi nitakuuliza, kwa Mariamu kabla hajazaa, hapo ndipo anaelezwa ya kwamba utapata mtoto, hiyo mimba haijatungwa, hapo anaelezwa. Lakini anaelezwa ya kwamba anabeba mtoto wa namna gani, anaelezwa future, anaelezwa kusudi, anaelezwa hatma ya mtoto ambaye atamzaa. Sio habari ya mtoto kwamba mtoto ndiye atajua yeye ni nani, mtoto atajua afanye nini, mtoto atajua aende wapi. Hapana. Kwa hiyo Mariamu anajua ya kwamba nimebeba mtu mkuu, nimebeba mkombozi wa ulimwengu, nimebeba mtu ambaye ametabiriwa ya kwamba atazaliwa, nimebeba mwokozi wa ulimwengu ambaye ufalme hautaondoka mikononi mwake, fimbo ya enzi haitaondoka mikononi mwake. Kwa ni wajibu wake sasa kujua namna ambavyo anamtrain. Hawezi kumzaa yule mtoto akahangaika kumpeleka kwenye jeshi, kwa sababu yule sio mwanajeshi. Hawezi kuhangaika akimzaa ampeleke bandarini, maana yule sio mtu wa bandarini. Anajua na ana maelekezo na ana maagizo ya kwamba unayemzaa huyo ambaye unamzaa sio mtu wa kawaida. Ana mahesabu, ana maagizo. Soma Biblia yako utaona watu wengi Mungu alileta maagizo kwa wazazi wao. Ukisoma hata habari ya Yohana kuzaliwa na habari ya Yohana wakati anazaliwa, Mungu alizungumza na Zekaria, akamwambia Zekaria, huyu ambaye atazaliwa sio wa kawaida, huyu ataitwa Yohana, huyu ni nabii wa Bwana, huyu ni kiongozi. Aliambiwa na akawa bubu, na majina yao Mungu alihusika kwenye watoto wale kupewa majina. Kwa Mungu anahusika kwa nini? Kwa nini wazazi wanaambiwa? Kwa nini wazazi wanaelekezwa kwamba hawa watoto ni wakina nani? Mimi nitauliza swali, ni mzazi yupi ambaye analijua kusudi la Mungu kwa mtoto wake? Yupi ambaye anajua kwamba huyu mtoto niliyezaa Mungu ameniambia 1 2 3? Una maagizo gani? Una maelekezo gani kwa habari ya mtoto uliyezaa? Una utaratibu gani? Mbingu zimesema na wewe nini kwa habari ya huyo mtoto aliyezaliwa? Kwa sababu huyo mtoto ambaye unaye, hawa watoto ulionao, usipokuwa na maagizo kutoka kwa Bwana, usipokuwa na maelekezo kwamba huyu mtoto atakuwa ABCD, matokeo yake ni kwamba utaruhusu wakwende kwenye njia ambazo sizo Mungu alizotaka waende. Kuna utaratibu ambao Mungu amekusudia, liko kusudi la Bwana. Kama ni Mungu amekupa huyo mtoto, Mungu ana maagizo, Mungu ana utaratibu, na ni wajibu wa mzazi kujua. Sio mtoto ambaye atakuja kutafuta kusudi. No, una uwezo wa kulitafuta kusudi la Mungu kwa ajili ya watoto wako na ukalipata, na Mungu akakueleza na ukawaeleza watoto wako, au ukajua ya kwamba watoto wangu hawa Mungu amenipa, huyu atakuwa huyu, huyu atakuwa vile na huyu atakuwa vile. Mungu akawa amesema na wewe ukajua, na ukishajua sasa utawaelekeza na kuwalea katika ile njia ambayo Mungu amesema na wewe. Wazazi wengi tukizaa tumemaliza, tunaishi nao kulingana na vile tunavyoona kwenye filamu, kulingana na watu wengine wanavyoishi, na ndivyo ambavyo unaishi na wao. Unatafuta kama ni kusoma, unaangalia kitu gani sasa ambacho kina ajira nyingi, unawapeleka kule. Lakini Mungu amesema na wewe nini? Nataka nikwambie kwenye semina hii tuna nafasi nzuri ya kurudi kwenye madhabahu kuuliza kusudi la Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Tuna nafasi nzuri ya kurudi kwenye madhabahu ya Bwana kumwambia Bwana, ulinipa fulani, ulinipa fulani, nikamzaa na huyu, nikamzaa na yule, nikamzaa na yule. Kusudi lako ni lipi? Kusudi lako ni lipi? Mungu anajua, Mungu ana mpango, ana kusudi, ana kusudi, na tunaacha kwa sababu sisi hatushughuliki na kusudi la Mungu kwa watoto wetu, adui anashughulika nao. Nataka nikwambie, wote mnajua kwamba Yesu Kristo alipozaliwa nyota yake ikang'aa. Adui akagundua ya kwamba nyota yake imeng'aa, amezaliwa mtu ambaye ni mfalme. Ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 2 utaona pale ya kwamba alipozaliwa pale watu wakasema tutafute, wale mamajusi wakasema tukatafute ni wapi alipozaliwa, na Herode akawaambia ya kwamba nendeni mkachunguze ya kwamba mtoto amezaliwa wapi, nataka kwenda kumsujudia. Nataka nikuonyeshe Kwamba Yesu alipozaliwa alikuwa ni mtoto wa siku moja, lakini adui alijua kwamba amebeba nini ndani yake. Adui alijua ya kwamba huyu sio mtoto wa kawaida, na kwa sababu alijua ya kwamba sio mtoto wa kawaida, Biblia inatueleza jambo la ajabu kabisa ya kwamba adui Herode alitafuta habari za Yesu amezaliwa wapi, akitaka kujua kwamba Yesu amezaliwa wapi ili aende akamwangamize. Lengo lilikuwa ni hilo, kwamba aende akamwangamize, aende akamwangamize. Kusoma Biblia kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya pili. Nadhani nisome hapo kwa haraka haraka. Mathayo sura ya pili, pengine utaona kitu cha kukusaidia hapo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yesu pia pamoja naye, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, wakatafuta habari kwao Kristo amezaliwa wapi. Sikiliza mstari wa pili, anasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Amezaliwa mtoto, lakini anauliza mfalme aliyezaliwa yuko wapi? Kwani kwa sababu kwenye ile nyota kunaonyesha kwamba mfalme amezaliwa. Yaani ile nyota ilikuwa inaeleza kila mtu anapozaliwa kuna nyota yake. Kwa kwenye ile nyota kunaonyesha ya kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Lakini kumbuka ni katoto kadogo, lakini tayari wanaoweza kusoma mambo ya kiroho, wanaojua kufuatilia mambo ya kiroho, wanajua ya kwamba aliyezaliwa sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo wanatafuta habari, wanasema tunajua ya kwamba mfalme amezaliwa. Lakini saa hiyo Herode yuko na ni mfalme, lakini hawamtambui. Wanasema tayari tunaona aliyezaliwa ni mfalme kuliko Herode. Shida inakuja wapi? Tatizo ni kwamba huyo aliyezaa pengine hajui kwamba amezaa mfalme. Wazazi hawajajua, ndugu hawajajua, watu waliokaa kwenye ile jamii hawajajua kwamba huyo aliyezaliwa sio wa kawaida. Wangejua ya kwamba ni mfalme amezaliwa, wasingemweka kwenye hori la ng'ombe. Wangejua ni mfalme anazaliwa, wasingemweka pale. Kwa hiyo wanadamu walikuwa hawajui ya kwamba anayezaliwa ni mwokozi, ni mkombozi, ni mfalme. Hawakuwa wanajua. Ndivyo ambavyo inakuwa. Wewe ambaye una mtoto, yawezekana umezaa mfalme, yawezekana umezaa kiongozi, yawezekana umezaa bilionea, yawezekana umezaa profesa, dokta, yawezekana umezaa engineer, yawezekana kuna vitu vikubwa Mungu ameweka, lakini hujajua. Na kwa sababu hiyo adui amejua, Herode anajua. Biblia ukisoma inaeleza kwamba Herode alituma watu waende wakapeleleze ya kwamba huyo amezaliwa wapi, ili aende kumuua mtoto. Na baadaye alipogundua ya kwamba amedanganywa, aliua watoto wote pale Bethlehemu, watoto wote waliozaliwa kiume anawaua, akitaka na Yesu auawe ndani. Kwa nini anataka kumuua Yesu na Yesu ni mtoto mdogo? Herode alikuwa anajua ya kwamba Yesu Kristo atafanya kazi miaka 30 ijayo. Amezaliwa akiwa na siku moja, lakini ulimwengu wa roho unamtambua ya kwamba aliyezaliwa sio mtu wa kawaida. Aliyezaliwa ni mfalme wa falme, aliyezaliwa ni Bwana wa mabwana, aliyezaliwa ni mkombozi wa ulimwengu. Lakini ataanza kumanifest, ataanza kufanya kazi baada ya miaka 30. Yesu Kristo alianza kufanya huduma akiwa na miaka 30 hadi 33. Kwa hiyo alihubiri miaka mitatu. Alipomaliza miaka mitatu aliondoka, lakini alizaliwa tangu siku ya kwanza. Herode anamtafuta amwangamize tangu akiwa mdogo. Hajui kuongea, hajui kutembea, hajui chochote, ni katoto kalikozaliwa kana siku moja, lakini maadui wanatafuta wakaangamize. Wanachotafuta kuangamiza ni nini? Sio mtoto aliyezaliwa, wanatafuta kile ambacho mtoto amekibeba ndani yake, wanatafuta kile ambacho kitaonekana miaka 30 ijayo, kwa sababu adui ameshaona ya kwamba miaka 30 ijayo huyu Yesu Kristo atapindua ulimwengu. Miaka 30 ijayo watu watamwabudu yeye, watu watamsujudu yeye. Ndicho anachokiona. Kwa hiyo anatafuta kuzuia kabla ulimwengu haujajua, kabla wanadamu hawajajua.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu ananisikiliza, wako watu mmezaa maprofesa, leo wale maprofesa ni walevi. Wako watu mmezaa mainjinia, leo wale mainjinia ni walevi. Wako watu mlizaa madaktari, leo wale madaktari ni walevi. Wako watu mlizaa marais, leo wale marais ni wako huko chochoroni, wamekuwa ni vibaka. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulipozaa haukujua ya kwamba umezaa mtu wa namna gani, haukujua ya kwamba umebeba nini. Kwa hiyo ukaacha adui akapata nafasi ndani, adui akapenyeza kusudi lake, akaua lile kusudi la Mungu kwa yule mtoto aliyezaliwa. Haleluya! Ashukuriwe Mungu ambaye ni wakati wa kurejesha lile kusudi la Mungu kwa watoto wetu. Ni wakati wa kurejesha ule mpango na kusudi kamili la Mungu kwa watoto wetu. Watu wengi wananiambia, mtumishi wa Mungu, niliona kitu cha ajabu wakati nilipozaa mtoto wangu, niliota ndoto ya ajabu, niliona kuna kitu cha ajabu kiko ndani yake, niliona ABCD, niliota ndoto fulani kwa ajili ya mtoto wangu, lakini ninavyomuona sivyo anakoelekea. Naona anapotea, naona anabadilika. Mtoto wangu alikuwa na akili, leo amebadilika. Mtoto wangu alikuwa mtulivu, leo amebadilika. Alikuwa ananisikiliza, leo anisikilizi tena. Kuna mambo mengi. Kwa nini? Adui ameshapanda magugu, mwivi ameshaiba. Lazima arejeshe. Lazima turejeshe watoto wetu kwenye kusudi la Mungu. Lazima turejeshe watoto wetu, ndoa zao zirejeshwe, biashara zao zirejeshwe, kazi zao zirejeshwe, masomo yao yarejeshwe. Mtoto alikuwa anasoma akiwa shule ya msingi anafaulu, alipoanza kwenda sekondari amefeli, anaanza kufeli, mambo yanaanza kuwa vibaya. Alipokuwa sekondari alikuwa anafanya vizuri, alipofika chuo kikuu amebadilika, hapendi tena shule, anabadilika. Adui ameiba, amepanda magugu katikati, amepanda magugu katikati ya ngano. Hatutakubali, lazima tung'oe kila magugu ambayo adui anayapanda, ambayo adui anayapanda. Magugu mengine adui anapanda magonjwa. Mtoto anatoka nyumbani akiwa mzima, anarudi nyumbani ana kansa, anarudi nyumbani ana HIV, anarudi nyumbani ana magonjwa. Lazima tung'oe, hayo ni magugu ambayo adui anayapanda ili kulizuia lile kusudi la Mungu ambalo Mungu ameweka. Mtoto anakuwa vizuri, anakwenda chuoni, anarudi ni mjamzito. Adui ameiba, adui ameiba yale magugu, adui ameiba, adui anapanda magugu tayari, anaanza kupanda magugu. Nilikuwa hospitali naomba, akaja binti mdogo wa miaka, yuko kidato cha 3 au cha 4, ameacha shule kwa sababu ya ujauzito. Yuko kidato cha 3, maanake alipata ujauzito akiwa kidato cha 2. Unaweza ukanieleza huyu mzazi wa huyu mtoto anakuaje sasa? Maanake adui tayari amekwisha kupanda magugu kwa mtoto wake. Lazima turejeshe, lazima tusimame kwenye maombi, lazima tusimame kwenye kusudi, lazima tumwambie Bwana ya kwamba tunang'oa kila pando ambalo adui amepanda kwa watoto wetu. Lazima tumwambie Bwana ya kwamba hatutaruhusu uharibifu kwa watoto wetu, hatutaruhusu watoto wetu wakazalishwa tu wakaachwa hapo nyumbani. Liko kusudi kubwa la Mungu ameweka kwa watoto wetu. Hatutaruhusu magonjwa yakarudishwa watoto wetu nyumbani, hatutaruhusu wakafeli wakarudi hapo nyumbani, hatutaruhusu ndoa za watoto wetu ziwe na mafarakano na magomvi kila inapoitwa leo. Hatutaruhusu. Mama moja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilidhani sasa ndio nitakuwa na amani, lakini ninaumwa kichwa kila leo na presha iko juu. Nikamuuliza ni nini? Anasema nikiangalia ndoa za watoto wangu zilivyo, sina amani yoyote, sina furaha yote, naona watoto wangu wanateseka, ndoa zimekuwa ni mwiba. Mama na miaka zaidi ya 70 halali, hana amani, hali chakula kishuki. Alidhani ya kwamba akifikisha miaka 70 atakuwa na amani, lakini leo watoto wamekuwa mwiba, ndoa zimekuwa mwiba, biashara zimekuwa mwiba, maisha yamekuwa magumu. Nataka nikueleze mtu wa Mungu ya kwamba tunarejesha baraka ambazo zimeachiliwa. Hawa watoto Mungu amekupa wawe ni baraka, na lazima iwe hivyo. Hatutaruhusu adui alete uharibifu. Uharibifu wowote tunauondoa, uharibifu wowote tunaung'oa. Kila pando ambalo Mungu hajalipanda kwa watoto wako tunaling'oa. Mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, ni wakati wa wewe kufurahia watoto wako. Utafurahia uzao wako, utafurahia watoto wako. Hautatazama watoto ukalia, hautaomboleza kwa ajili yao, hautahuzunika kwa ajili yao. Wewe ambaye unanisikiliza, umekuwa unahuzunika, umekuwa unaomboleza, umekuwa wakulia. Kwa nini unalia? Ni watoto wako, ni watoto wako, ni uzao wako. Kama sio mdogo ni yule mkubwa, kama sio wa kwanza ni yule wa pili. Watoto wamekuwa kilio kwako Iko neema ya Bwana ya kufuta machozi yako, iko neema ya Bwana ya kuwarejesha watoto wako katika njia ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niingie kwenye maombi watu wa Mungu, kwa sababu dakika zetu zinakimbia sana, na mimi nataka niingie kwenye maombi sasa. Nataka nikutajie namba ya simu kwa ajili yako mtu wa Mungu ambaye unatamani kuambatanisha maombi yako na sadaka yako. Unataka kuambatanisha maombi yako na sadaka yako. Nikukumbushe ya kwamba ili kesho tuweze kuendelea na kipindi hiki, lazima kuna sadaka yako uweze kutoa ili kesho tuweze kuendelea, kwa sababu kipindi hiki kuendelea kwa hewani ni gharama, ni gharama, ni gharama, ni gharama kubwa. Na nikuombe ya kwamba ni wewe ambaye unanisikiliza, ukitoa sadaka yako kesho tutaweza kuendelea kwa hewani na Mungu akubariki. Nataka nikupe namba ya simu ambayo unasema sasa, mtumishi wa Mungu, natoa sadaka yangu kwa ajili ya kuambatanisha na maombi yangu. Tunapoingia kwenye maombi, chochote ulicho nacho, na 10,000, 20, 5,000, 50, 100,000, vile ambavyo Mungu amekubariki, toa kwa furaha ukiamini ya kwamba ni kazi ya Mungu unayoifanya. Tuma sadaka kwenye namba hizi 0752 96 63 89, 0752 96 63 89. Na namba ya Tigo, wale wa Tigo ni 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Kwenye namba zote unapotuma sadaka yako, jina ni Jackson Mndeme, na ukiona Jackson tuma sadaka yako na Mungu atakubariki. Biblia inasema Mungu alimwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Jifunze kuambatanisha maombi yako na sadaka yako na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Nataka niingie kwenye maombi sasa. Naona kuna watu ambao naomba kwa ajili yako. Nitaanza kuomba kwa ajili ya wagonjwa, nitaanza kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wajawazito. Tunaamini hawa wanamhitaji Mungu haraka sana. Alafu nitaomba kwa ajili yako, na kwenye namba hizo endelea kutuma maombi yako, endelea kutuma maombi yako, na mimi ninaomba kwa ajili yako, na iko nguvu ya Mungu ambayo inakuhudumia sasa hapo ulipo. Iko nguvu ya Mungu. Kama we ni mgonjwa, uko hospitalini, uko nyumbani, iko neema ya Mungu ambayo inakwenda kukuhudumia saa hii, na unakwenda kufunguliwa na kuwekwa huru. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu unastahili kuabudiwa na kuinuliwa, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha wako kwa ajili ya watoto wako ambao wanatusikiliza saa hii. Ninaomba toba kwa ajili yangu, ninaomba toba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba toba Bwana, ninaomba msamaha Bwana, maana umesema, tazama sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia, wala mkono wako sio mzito hata usiweze kuokoa. Lakini maovu yetu Bwana yametufarakanisha sisi na wewe Bwana, wala hutaki kusikia. Ndivyo ambavyo umesema kwenye Isaya sura ya 59 ule mstari wa kwanza na wa pili, lakini umesema kwenye Mambo ya Nyakati ile sura ya 7 mstari wa 14 ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Baba, tunaomba toba na rehema, maana yamkini Bwana kwa kila makosa ambayo tumeyafanya tukaruhusu mlango wa adui kwenye maisha yetu Bwana, yamkini mfalme amani yako mambo tuliyoyafanya kwenye maisha yetu, tukamruhusu adui akapata walale wa kuyapiga maisha yetu, wa kupiga watoto wetu, ya kupiga ndoa zetu, adui akapata walale wa kupiga biashara zetu. Baba, tunaomba toba. Baba, ninaomba rehema, nasimama mbele zako kama kuhani Bwana Yesu, kuomba toba na rehema, kuomba msamaha kwako, kuomba huruma kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu kwa ajili ya kila mgonjwa ambaye ananisikiliza, wako wagonjwa Bwana walioko majumbani, wengine wako mahospitalini, wengine wako ICU. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila roho ya mauti, kila roho ya mauti na kwenda kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaipiga hiyo roho ya mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kufa bali ataishi. Wewe ambao unanisikiliza, nisikie neno la Bwana. Huo ugonjwa, hata kama madaktari wamesema utafika mwisho, wako watu wamesema utafika mwisho, sikia neno la Bwana, pokea uzima kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi. Biblia inasema ya kwamba tukuite Mungu na wewe utatuitika na kutuonyesha Mambo makubwa na magumu tusiyojua. Wako ambao wanasikia saa hii ndugu zao hawajawahi kuamka, wamekuwa wakulala miaka na miaka. Wako wanaotusikiliza ambao wako vitandani hawawezi kuamka, wengine wameparalyze, wengine wana stroke Bwana, wengine wamevunjika. Katika jina la Yesu, ingilia kati Bwana, kwa mgonjwa wa presha, kwa wanaumwa presha, kwa hao wenye kisukari, ingilia kati Jehova. Ninatangaza uponyaji kwa wanaosumbuliwa na kisukari, laana ya kisukari, pepo la kisukari, pepo la presha, ninakuamuru toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia mtu huyo, achilia baba huyo, achilia mama huyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwa wagonjwa walio paralyze kwa damu ya Yesu. Naachilia moto kwenye viungo vya mwili, kwenye mishipa, kwenye mifupa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Wewe uliye paralyze, katika jina la Yesu, seli za mwili wako wamesema zimekufa, ninazifufua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, ukainuke. Wewe uliyelala kitandani usiyeweza kuinuka, ukainuke kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ambavyo Yesu alienda kwenye kisima kile cha Bethsaida akakutana na mtu ambaye amekuwa anaumwa miaka 38, na Yesu akamwambia, inuka ujitwike godoro lako uende. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru wewe ambaye umekuwa ni wa kulala, hauamke hapo ulipo, ukainuke na kutembea, ukainuke na kusonga mbele. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea uzima, pokea uponyaji. Mifupa yako ikaungwe tena, mishipa yako ipokee uhai, ngozi yako ipokee uhai katika jina la Yesu. Wewe mwenye mateso ya kifua, mwenye mateso ya nyonga, mateso ya uti wa mgongo, pokea uponyaji. Pingili ziunge, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mateso na maumivu ya kichwa, pokea uponyaji. Magonjwa ya moyo, kwamba moyo umekuwa mkubwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mapafu yako yameoza, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Umeambiwa figo zako zimefeli, haziwezi kufanya kazi tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umekuwa kupumulia mashine, pokea neema ya uzima katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, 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 kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwenye madhabahu ya Bwana. Neno la Mungu linasema hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminiye. Pokea uzima, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya msalaba. Baba, niko mbele zako, ninaleta wagonjwa walio kwa ICU. Baba, ninaamuru uponyaji, naamuru kufunguliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba ninaachilia uponyaji kwa kila mdhaifu, kwa kila mgonjwa anayenisikiliza. Wewe mwenye matatizo ya macho, pokea kufunguliwa. Hiyo kansa ikauke, hiyo kansa ikauke, hiyo kansa iyeyuke kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa neema, asante kwa kibali chako. Ninaomba kwa ajili ya wajawazito popote ambapo wanatusikia sasa, Mungu uliye hai, wengine wako majumbani, wengine wamepitiliza siku za kujifungua, kwa damu ya msalaba ninaachilia damu ya Yesu kwa wote ambao ni wajawazito waliojipitiliza siku za kujifungua, wajifungue sasa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninaamuru uchungu, ninaamuru wakajifungue sasa. Nakataa operation za kichawi, operation za kipepo, ninazifunga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, ingilia kati, ingilia kati Jehova, kwa kila mjamzito, walioko majumbani, walioko hospitalini, kwa damu ya Yesu ingilia kati Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Nakataa roho ya mauti kwa mtoto huyo ambaye ameambiwa ya kwamba mtoto acheze, ninafunga hiyo roho ya mauti. Huyo mtoto aliyeko tumboni apokee uhai, apokee uzima, acheze kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Ndiyo anacheza, ndiyo sasa ninaamuru uzima, ninaamuru uzima kwa viumbe walioko tumboni. Ninakataa hizo operation za kipepo na za kichawi, ninazifunga. Overbleeding, kutokwa na damu kusiko kwa kawaida wakati wa kujifungua, ninafunga hiyo roho, kila mapepo, kila uchawi, kila ushirikina, ninakwenda kinyume nao. Ulioshikilia ndoa yako, ulioshikilia huo ujauzito, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ukajifungue salama. Hakuna uchawi wala uganga.
kwenye ujauzito katika jina la Yesu. Nafunika leba na madaktari na manesi wanaokuzalisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hicho kifafa cha mimba kikuachilie kuanzia sasa, kikuachilie, kikuachilie, kikuachilie. Pokea uzima sasa, pokea kufunguliwa. Roho ya mauti iwe mbali nawe, iwe mbali na watoto wako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba, ninaomba kwa wale ambao e Bwana mimba zao zina siku sifuri, miezi mmoja, miwili, mitatu. Baba, ninawafunika wote ambao ni wajawazito, ninawafunika kwa moto. Na wako wengine ambao wanatamani watoto, hawajapata watoto, hawajapata watoto, wana matatizo ya uzazi. Ingilia kati Bwana, kila kizazi chenye matatizo tunakiondoa, tunaweka vizazi vyenye uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzao wewe mama unanisikiliza, pokea uzao wewe dada unanisikiliza, ambaye umetafuta miaka mingi mtoto na hujampata. Kwa maombi haya ninaamuru pokea uzao, ninaamuru pokea uzao, ninaamuru pokea uzao, ninaamuru pokea uzao. Mwakani majira kabla ya haya wewe utaitwa ni mama. Pokea uzao, pokea uzao. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina ambao utazuia. Ninaamuru kwa damu ya Yesu upokee uzao katika jina la Yesu. Chochote ambacho kina shida kwenye uzao wako ninakiondoa. Kila pando ambalo adui amepanda kwenye tumbo lako la uzazi, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando, ninang'oa ile pando, narejesha uzao wako. Hiyo mimba, hizo mimba ambazo zimekuwa zikitoka, ninaamuru kwa damu ya Yesu, hakuna mimba itaharibika tena, hakuna mimba itakayoharibika. Ninakataa kuharibika kwa mimba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Pokea neema na kibali, pokea kuzaa, pokea uzao wako kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Baba, asante kwa neema, asante kwa kibali chako, asante kwa uaminifu, asante kwa neema ya ajabu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa habari ya watoto waliozaliwa ambao Jehova wako na madhaifu mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine wanalia bila kukata kuacha Bwana, wengine wana matatizo ya ubongo, wengine wana shida, wengine viungo vyao havikase, wengine hawatembei, lakini wakati wa kutembea umefika. Baba, ninaachilia neema kwa watoto wote ambao wamezaliwa na madhaifu, madhaifu ya kimwili. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Wale ambao watembei wakatembee sasa, wale ambao hawaone wakaone sasa, wale ambao hawawezi kutembea wakatembee, wale wenye matatizo e Bwana ya moyo wapokee uzima, wapokee uzima kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Wewe ambao umezaa mnomo, pokea uponyaji, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza kwenye viungo vya mtoto wako, pokea sasa, pokea muujiza kwenye mikono yake, pokea muujiza kwenye ubongo wake, pokea muujiza kwenye macho yake, pokea muujiza kwenye miguu yake, pokea muujiza kwenye kiuno chake, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Mtoto wako akaongee sasa katika jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kinyume na kila pando la uchawi, kila pando la adui ambalo amepanda kwa huyo mtoto, tunakwenda kinyume nalo kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya wafanyabiashara, ninawaleta kwenye madhabahu yako. Kila mfanya biashara ambaye ananisikiliza Baba, ninafunika hiyo biashara, ninafunika hiyo biashara kwa damu ya msalaba. Ninaomba toba na rehema kwa kila uovu ambao umefanyika. Wengine ni kafara zilitolewa kwa ajili ya biashara zao, wengine wamekwenda kwa waganga kwa ajili ya biashara zao. Ninaomba toba na rehema Baba, katika jina la Yesu. Wengine walienda kwa waganga, wengine hawajakwenda wao, lakini wafanyakazi wao walienda, wengine sio wafanyakazi, wengine ni majirani walienda wakawaloga. Ninaomba toba na rehema kwa habari ya hiyo biashara Baba, nikikuomba sasa uingilie kati kwenye hiyo biashara, kwa hiyo biashara ingilia kati Bwana. Nakataa roho za hasara, roho za upotevu wa fedha, roho za hasara, biashara ya hasara ninakwenda kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa kila biashara ya hasara, roho ya chuma ulete, hela ionekane, fedha ionekane, fedha zinapotea bila sababu ya msingi Baba, katika jina la Yesu nafunga Hiyo roho ya chuma ulete, ninaipiga, ninaipiga kwa moto, naipiga kwa damu ya Yesu. Uharibifu wa fedha, hasara na utasa kwenye biashara yako na kwenda kinyume nayo kwa damu ya Yesu. Pokea wateja kwenye kampuni yako, pokea wateja kwenye duka lako, pokea wateja kwenye biashara yako, kwenye restaurant yako, pokea wateja kwenye saluni yako, pokea wateja kwenye kazi yako, pokea wateja kwenye biashara, kwenye duka lako, pokea wateja kwenye kampuni yako, pokea wateja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia neema. Wewe ambao una kampuni, pokea tenda, pokea tenda kwenye kampuni yako. Jina la kampuni yako nalitakasa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ingilia kati kwenye biashara za watoto wako, ingilia kati Bwana Yesu, iwe biashara ya faida kuanzia sasa. Wewe unayenisikiliza, pokea kufanya biashara ya faida, biashara ya faida. Kampuni yako iwe ni kampuni ya faida kwa damu ya Yesu. Wako ambao Bwana wanatafuta mitaji kwenye biashara zao, wape mitaji, wape mitaji. Wengine wana mawazo ya biashara, ni mitaji hawana. Ingilia kati Bwana Yesu, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mungu wetu, wape mitaji kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea kufanya biashara ya faida katika jina la Yesu. Wako ambao Bwana wamedhulumiwa kwenye biashara zao, ninakataa roho ya kudhulumiwa. Kila ambaye ameiba fedha yako na amuru akarejeshe, urejeshewe fedha yako, urejeshewe fedha yako, urejeshewe fedha yako kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna wa kudhulumu haki yako. Wewe ambaye umedhulumiwa, ninaachilia utisho wa Bwana kwa wanaokudhulumu, warejeshe haki yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haki yako haitapotea. Pokea kurejeshwa kwa haki yako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine ni mashamba Bwana, ni wakulima Baba, naachilia damu ya Yesu kwenye hayo mashamba, naachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mifugo, naachilia damu ya Yesu kwenye hayo mazao Baba, ninaomba waliolima wakavune kwa damu ya Yesu Kristo, wanaofuga wakanywe maziwa, wakafanikiwe, wakafaidike kupitia mifugo yao. Naachilia neema, naachilia damu ya Yesu juu ya hiyo mifugo kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakataa hasara, nakataa biashara hasara, nakataa kudhulumiwa, nakataa kukataliwa. Mungu akupe kibali, pokea kibali kwenye hiyo biashara yako, upokee kibali, ukainuliwe katika jina la Yesu. Kwenye kazi yako Mungu akupe kibali, pokea kuinuliwa, pokea kupandishwa cheo. Wako wanaotafuta kazi Bwana Yesu hawajui wanapata wapi, familia zao zinateseka kwa sababu hawana kazi. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, wape kazi na achilia kazi katika jina la Yesu. Wewe ambao unataka kazi, wiki ya kazi, pokea kazi kuanzia sasa. Mungu akupe kibali, pokea simu za kazi kutoka maeneo mbalimbali. Natakasa jina lako, natakasa CV yako popote ulikopeleka CV yako, ninatakasa jina lako na CV yako kwa damu ya msalaba. Ukaitwe kwenye kazi, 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 ukaitwe kwenye kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukapokelewe kwenye kazi sasa. Pokea kazi ya heshima, pokea kupandishwa cheo, pokea kuongezwa, pokea kuinuliwa, pokea kubarikiwa katika jina la Yesu. Kibali cha Bwana kiwe juu yako, baraka ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu. Wako ambao Bwana wanatafuta wake, wanatafuta waume, ingilia kati Jehova. Wako waliokata tamaa, waliokata tamaa, wamekata tamaa na mahusiano, wanaona kila jambo halifanikiwe, kila mahusiano yanaishia njiani katika jina la Yesu. Binti unayenisikiliza, unayetafuta mume, pokea mume kutoka kwa Bwana. Ninafungulia baraka ya kukutana na mume sahihi kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Kijana unayenisikiliza, pokea mke mwema kutoka kwenye madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Wengine wako kwenye mahusiano, lakini mahusiano yanasuasua, mwanamume anakataa, kijana anakataa, wamefika hatua ya ndoa lakini wanakataa, kijana anakataa, binti naye anakataa. Baba, katika jina la Yesu, ingilia kati. Adui hana nafasi, hana nafasi Bwana kwenye hayo mahusiano. Ninakwenda kinyume na kila pando la adui kwenye mahusiano yako, kila roho ya uharibifu, kila roho ya kutengana, kila roho ya kuchukiana, ninakwenda kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Ninatabiri ndoa njema, ndoa ya baraka, ndoa ya Neema, ninafunika hiyo mahusiano yako katika jina la Yesu. Mungu akupe mke mwema na mume mwema kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Pokea sasa katika jina la Yesu. Ninaomba kwa habari ya ndoa mbalimbali, ninazifunika Bwana ndoa zilizoko, e Bwana, wanaotusikiliza tunafunika ndoa zao kwa damu ya Yesu. Tunakataa migogoro, magomvi na mafarakano kwenye ndoa Bwana. Ninatamka baraka juu ya kila ndoa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema, asante kwa kibali na uaminifu wako Baba. Ninakuinua kwa habari ya kila mmoja, e Bwana, aliyeachilia maombi yake na anayeomba pamoja nasi sasa. Ninatamka baraka na neema, apokee muujiza, apokee kibali chake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ametoa sadaka yake kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki popote ulimwenguni. Baba, ninaomba baraka, ninaomba neema kwa wanafamilia wote wa Gospel Teaching Ministry, kwa wanafamilia wote wa kipindi hiki cha ukombozi wa familia, kwa ajili yao, kwa ajili ya sadaka zao, kwa ajili ya maombi yao. Baba, ninaomba upokee sadaka zao na kuzitakabali katika jina la Yesu, ukawatendee mema na kuwatendea mambo makuu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, muda wetu unakimbia na kipindi chetu kinakwenda mwisho. Nataka nikutajie namba ya simu tena. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Nataka nikutajie namba ya simu kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya sadaka yako ya kuwezesha kipindi hiki, ili kesho tuweze tena kuwa hewani hapa na uweze kutusikia siku ya kesho ya Jumamosi. Nataka nikutajie namba ya simu tena kwa ajili ya kutuma sadaka yako, chochote ambacho Mungu amekubariki nacho, chochote ulicho nacho, usiseme ni ndogo. Hakuna sadaka ndogo kwa Bwana, na wewe unajua ya kwamba kwa Mungu alivyonibariki nikitoa 10,000, 20, 100,000 sitapungukiwa. Tuma sadaka yako, na ukituma sadaka yako nitumie ujumbe ya kwamba mtumishi wa Mungu, ni sadaka yangu ya kuwezesha huduma, nami nitaomba kwa ajili yako. Na tuma jina lako kamili, nitaomba kwa ajili yako na familia yako. Namba hiyo ni 0752 96 63 89, 0752 96 63 89, na Tigo 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Ukituma sadaka yako jina litatokea Jackson Mndeme, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia. Tukutane kesho tena. Kumbuka ni semina ya siku 3 ambayo unaipata kupitia vyombo vya habari, na kesho tena na Jumapili tutakuwa pamoja hapa, na Mungu akubariki na Mungu akuinue katika jina la Yesu, amen.